Mambo vipi, mambo ni aje? This is Recap kutoka hapa Lokoma TV. Cha kufanya subscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia usiache kutufuatilia pale Instagram kama Lokoma TV. My name is Mr. D Patrick na tutaenda pamoja kwenye hii hapa recap ya leo. Na leo bwana, kwenye recap tuna story kuhusiana na Jacqueline Wolper pamoja na Rich Mitindo. Yani kama kuna kitu cha kujifunza kuhusiana na mahusiano haya, basi ni kuto kuingilia mapenzi ya watu, kwa sababu Jacqueline Wolper siku sio nyingi nyuma alitangaza kuachana na mume wake. Hii ni baada ya kusema kwamba anatumiwa video za mwanaume wake akiwa na wadada wengine, lakini pia amekuwa akishuhudia mambo mabaya yanayomhusisha mume wake kwenye ndoa yao, na ikapelekea yeye kuona ndoa chungu na hakutaka kabisa kuendelea na ndoa hiyo. Watu wengi sana wali comment like, hey, jamani imekuwaje? Wengine pole, kila mtu aliingilia. Sijui kuhusiana na watu ambao walienda mbali zaidi na kuanza kumshauri, lakini bwana, story inayotuhusishiana leo ni kwamba Jacqueline Wolper amekiri kwamba amesharudiana na mwanaume wake, na since alivyotangaza kwamba yeye na mwanaume wake wanatarajia kupeana talaka, mumewe hakuonesha reaction yoyote zaidi. Alikuwa karibu sana na watoto wake, alikuwa akiposti katika ukurasa wake wa Snapchat akiwa sambamba kabisa na watoto wake, akiwa na have fun, anawapeleka shule and all of the stuffs. Sasa issue ni kwamba Rich Mitindo aliposti kwenye Instagram yake kwamba kuna vijana walikuwa it was like a meme kwamba kuna vijana walikuwa wanaonekana wakitamani kuingia kwenye ndoa yake wakiwa wanasubiri kwa hamu yeye atoe taraka, na amewasurprise kwa jana kuposti huko katika mitandao yote ya kijamii, yani tunazungumzia Snapchat, Instagram na even TikTok, akiwa na mwanamke wake kwenye bonge moja la surprise. Na nikisema mwanamke wake hapa namzungumzia Mama P ambaye ni Jacqueline Wolper, wakiwa na ndoa yao safi kabisa. Ameposti huku akiandika maneno mbalimbali design kwamba amekiri kwamba amekosea na inawezekana vile vitu vyote ambavyo vilikuwa vikiongelewa kwamba amevifanya Jacqueline Wolper, maana alikiri kwamba mume wake anamcheat na vitu kama hizo, ni kweli amevifanya. So Rich Mitindo ameandika, my wife, najua nina dosari zangu, nafanya makosa na wakati mwingine kuvuka mipaka. Naweza kukiri kwamba kukuumizana na kubishana kunakatisha tamaa na kuona athiri mahusiano yetu. Binafsi sikubali kukatia tamaa. Ikiwa nia zetu zinalingana, kwa nini tuendelee kupingana na kufanya tuone mapenzi mabaya? Naomba tuache yaliyopita nyuma na tuyaangalie mema ya mbele yaliyojaa upendo mwingi sana kwangu kuja kwako, na kupenda zaidi ya neno lenyewe na kupenda. Na kukumbusha mke wangu, muda mwingine najaribu kuwa bora kwako, lakini binadamu sijakamilika. Nisamehe napoteleza, napokosea, unahisi kama sikupendi, lakini niamini nakupenda zaidi ya unavyojua. I love you mke wangu. So hayo ndio maneno yaliyotoka kwa Rich Mitindo kwenda kwa Jacqueline Wolper. Lakini Jacqueline Wolper alikuwa kimya kwa muda mdogo, lakini baada ya hapo na yeye akaposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuonesha kwamba amekubaliana na bebi wake na kila kitu kipo sawa. Sasa wale washauri mloandika essay za kushauri, sijui hata hali zenu zikoje huko. Anyways, Jacqueline Wolper amesema, najua mambo mengi yanatokea au yametokea, lakini kubwa ni kwamba wewe ni baba wa wanangu na wanangu wanakuangalia kama shujaa wao. Maisha lazima yaendelee, mme wangu. Nisamehe pale ninapokuwa nakosea na kufanya maamuzi kwa sababu ya hasira, lakini nimekusamehe kwa kila kitu. Najua moyo wako na ninajua bondi yetu ni ya kipekee. Jinsi tunavyoelewana ndio jambo la umuhimu kwangu. Nashukuru kwa kuwa wewe ni mume wangu na ninaamini Mungu alikuwa na sababu zake alipopanga mimi na wewe tuwe mwili mmoja. Nisamehe wazi, nimekusamehe Baba P kwa yale yote yaliyopita, na pia Mungu asituache, maana Mungu kwetu ni kila kitu, bila yeye hatutaweza. So hiyo ndo recap ya leo. Kikubwa cha kujifunza leo, tusiingilie mahusiano ya watu. This is Lokoma TV. Usiache kutufuatilia kwa kusubscribe hapa YouTube, lakini pia unaweza ukanifollow Instagram as Mr. D Patrick. Till next time, bye bye.